Operations are underway in Nairobi West after a grade 9 pupil was swept into an open sewer following the ongoing heavy rains. The boy, identified as John Wambua, a learner at Shadrack Kimalel Junior School, was carried away near Nairobi West Prison as flood waters surged through the area. Residents and emergency responders have been combing the drainage channel since morning but have not yet found him. We now cross over and join our reporter Faith Wangare, who is at the area with the latest. Faith, good afternoon.
Much. We are live at AP Camp Raila Odinga, just slightly after Mbagathi Way, where a grade 9 student drowned yesterday on the way to play football at the outlet of a dam, just slightly behind Nyayo Estate High Rise. Today with me, we have started, we are at AP Camp where the rescue missions are starting today, and I have some of the family members and area MCA, as well as some of the residents who've been doing this together with them, who will hear the sentiments from them. Labda utuanzishe na kutuambia jina lako haswa na nini haswa kilitendeka jana na pale mmeambiwa aje so far, mmeambiwa aje na wenye wanafanya hii rescue.
Okay, kwa majina naitwa Mercy Nzisa. I'm the aunt to the John Mutuku. So for now tuko na Red Cross wanajaribu kutusaidia, though jana hiyo ili happen jana, the diver, tulikuwa na some divers walijaribu kutusaidia but haikuwezekana, walisema hawajapata mwili yake bado. So tuna hope for today juu tuko na rescue team atapatikana na tutarudi home safe.
Kulingana na venye uliambiwa jana, ilitendeka aje kuingia kwenye maji?
Okay, like nilipigiwa simu nikaambiwa nikuje niteremke kwa madhe. So after kwenda wananipea ripoti ya John Mutuku ameanguka kwa maji Lang'ata. So si kuichukulia kama jambo la kawaida juu nilikuwa na yeye hiyo asubuhi. So nikachukuana na wamama wa ploti tukateremka na huyo kijana alikuwa, by the way, alikuwa na rafiki yake. So huyo rafiki yake akatuleta mpaka Nyayo High Rise, akakuja kutuonyesha mahali ameslide kutoka. Yeah.
Asante sana, labda tuende kwa mwingine mmoja mwenye atatuelezea pia venye wanaendelea. Karibu sana, utuambie jina lako alafu tuambie jana walianzia wapi rescue team?
Kwa majina ni Evelyn Mora, mimi ni jirani wa John Mutuku. Jana tumepata ripoti ya kwamba kijana ameweza kuangamia kwa maji, na hapo kwa hapo mahali nilikuwa kwa kazi yangu niliweza kufunga na nikakuja. By the way, tumekaa hapo kutoka saa 7 mpaka saa 3 ya usiku, mvua yote ilipata hapo. From there tulikuwa na MCA wetu wa line 7 na aliweza kushughulika, lakini haikuwezekana. Na leo tumeamkia pa saa 1 tulikuwa hapo kwa kiwanja, na bahati mzuri Red Cross ikakuja. Sasa tuko na matumaini ya kwamba mwili wetu tunaweza ipata. Mimi ni jirani wa John Mutuku.
Haya, asante sana. Labda sasa pia tuongee na baina ya wenye wakazi ambao jana walikuwa wanafanya haswa ile kazi ya the rescue itself. They were actually part of it yesterday. Let me just hear from you. You'll tell us your name. Ukiangalia pale mbele utatuambia jina lako na utuambie jana venye mlianza, ilianzaje, mlianza wapi, mkafika wapi, na so far what exactly are you doing today and what do you expect to happen today?
Thank you. I'm Simon, mkaaji wa Nyayo High Rise. Jana tulikuwa hapo wakati hiyo incident ilifanyika, mtoto akipiga nduru, mwenzake ameingia kwa maji. Although penye alikuwa anasema mtoto aliingia, tulijaribu kumtafuta mwili hatukumpata. So shida yenye ilikuwa jana ni watu wa disaster management walichelewa kufika, juu wangefika mapema I think mwili ingepatikana tu at the same spot, but ili take time ndio wafike, ili take time. So that's another laxity on the government hii tunaweza sema kwa wakati huu. Leo kusema ukweli, venye mvua kulinyesha jana, kupata mwili leo itakuwa ngumu. Maybe tuwekee tu Mungu juu siwezi sema leo tutaipata juu venye kulikuwa na mafuriko imesongeza mwili, tuseme ukweli. So kuanza kutafuta leo ni kama tunafanya kazi bure, tutakaa hapa for long. Yes.
Haya, sawa sawa, asante. So jana venye mlifanya, mlianzia wapi na mkafika wapi?
Tulianzia tu hapo penye maji ilimchukua ikamleta, so hapo ndio tulianzia, tukatembea kidogo juu hatukuwa na expect maji haikuwa mingi, hatukuwa na expect mwili imemove. Yes, lakini tulishindwa kumpata.
Haya, poleni sana, tunaombea kila la heri. So as you've heard, that is exactly the situation as it is right now. And if my camera person can actually pan you to where the river flow is at the moment, we're here at AP Camp. This is where they'll be trying to rescue the body and maybe, with hope, get exactly the cracks, and at the end of the matter, we'll get the body. So thank you so much. Back to you at the studio. My name is Faith Wangari.
Well, thank you, Faith Wangari, for bringing us up to speed on that. Of course, we hope that the young man will be found in good time, albeit shaken, but overall in a good condition that will not leave a permanent mark on him.